Naamini kwa wafuatiliaji wa Bongo Movie, sana sana tamthilia ya Jua Kali, wengi watakuwa wanamfahamu mrembo Godliver au Anna wa Jua Kali. Sasa katika pitapita za Ayo TV tumemkuta katika kanisa ambalo yeye huwa anasali. Swali ambalo tulijiuliza ni kwamba Godliver alikuwa Mkristo, yaani akiwa anasali katika kanisa Katoliki, lakini akabadili dini akaenda akawa Muislamu, na sasa tena amerudi kwenye Ukristo. Tukataka kufahamu ni nini kimesababisha haya yote, nini kimemfanya Godliver abadili dini mara zote hizo. Ayo TV ikakaa naye kwenye exclusive interview katika kanisa ambalo yeye huwa anasali.
Kwanza Godliver, hongera kwa tuzo.
Shukran sana.
Hivi ulitegemea kabisa ingetokea usingekuwa wewe?
Ndio. Isingeacha kutokea kwa sababu Mungu alikuwa kashasema.
Godliver, mimi nakumbuka zamani ulikuwa sio Muislamu, nilisikia lakini kwamba ulikuwa Muislamu. Unaweza kunihadithia hiyo story kidogo kwa ufupi?
Nilikuwa Mkristo. Alafu nikatoka kwenye Ukristo nikaingia kwenye Uislamu. Na sasa hivi mimi nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo nina wokovu. Na safari yote hiyo ni kwa sababu ya Mungu alitaka nipite kwenye mapito yote ili leo Godliver awe huyu Godliver anayemtumainia, Godliver anayemtumikia, Godliver anayemwamini na kumwomba na kujinyenyekeza kwake. Kwa hiyo aliruhusu nipite kwenye imani hizo mbili, yani nikimaanisha kutoka kwenye Ukristo niingie kwenye Uislamu afu niingie tena kwenye wokovu, ili nije kuwa mtumishi wake wa kutumika kwa mtu yeyote ambaye atahitaji kutangaziwa neno lake. Mimi sasa hivi nikikutana na Muislamu ana shida, anahitaji neno la kumnyanyua, neno la kumvusha mahali fulani, nina uwezo wa kuzungumza naye akanielewa kwa lugha ya imani yake. Mimi sasa hivi mtu akija na kimwangalia anavyo behave na nini, najua huyu ana shida fulani, nianzie wapi. Kwa hiyo Mungu alitaka nipite ili aniandae kwa maisha yangu yanayokuja. Kwa hiyo nikatoka hapo, Mungu akanikutanisha na Nabii Olivia. Mimi Nabii Olivia sikuwahi kumuona. Kuna watu wamepata neema wamemuona tangia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, wanamsikiza kwenye redio. Mimi binafsi sikuwa namfahamu. Lakini kwa neema ya ajabu, kwa kupitia Jimmy, kakaangu mmoja mtumishi wa Bwana, aliniita kwenye interview kama wewe, nikaitika siku hiyo hiyo. Kumbe ndo siku hiyo hiyo Mungu ananiletea Nabii Olivia. Nabii ananikuta pale, hey, jamani nampenda sana huyu dada. Nikajua wale wale mashabiki. Sikuwahi kujua kama ni mtumishi wa Mungu tena ni nabii mkubwa. Nikamwambia asante, wewe mimi nakupenda. Nikamwambia asante, yaani kuambia nakupenda, nikasema asante, nikajua mashabiki. Akaanza kunitolea unabii. Akaniambia mambo makubwa na baadaye akanipa jambo moja ambalo nilikuwa nimekosea kulifanya. Kuna mapito nilipitia hapo katikati, licha kwamba nilikuwa kwenye wokovu, nilipita kwenye majaribu, nikatamka maneno ambayo yalisababisha niingie katika nikwepe neema ya Mungu. Kwa hiyo yeye akawa ameliona, akaniambia, ulishawahi kutamka hiki na hiki? Nikamwambia ya, akasema hapo umefunga neema yako. Hebu nenda kaombe rehema. Nikaenda nikaomba rehema. Baada ya kuomba rehema, Mungu akaniambia, rudi kwake mtumishi wangu, nenda kwake atakusaidia zaidi. Nikafika hapa ofisini kwake, nikakutana naye. Baada ya kukutana naye nikampa mrejesho wa maombi, tukaongea. Baadaye akaniangalia, akaniambia, unajua Godliver, nimegundua una kiu kubwa sana ya Mungu, unatamani kumjua sana Mungu. Ninaye mtu wa kukukabidhi kwake akusaidie. Akanikabidhi kwa mume wake ambaye ni Mtume Elisha. Mtume akafika, akaniambia, kwa hiyo uko tayari kumjua Mungu, uko tayari kusoma, kujua neno la Mungu? Nikamwambia nipo tayari, sasa hivi tuanze kusoma sasa hivi. Na yule baba ana neema kubwa ya ualimu, ana neema kubwa ya kufundisha, na ana wito na ana utii. Kwa hiyo hapo hapo akaninyanyua, tukakaa tukaanza kusoma. Kanifundisha Kuhusiana na Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Na kuna mahali umesema uliingia kwenye Ukristo uliona kama yani hamu, ile hamu imeisha. Ukaenda kwenye Uislamu ukaona imeisha. Sasa umerudi tena kwenye Ukristo. Ikiisha tena tegemea utaenda kwenye Usuni au Ushia au wapi au.
Ninaongozwa na Roho, ninaongozwa na Mungu. Na hapa nilipo sijawahi kuona uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu, sijawahi kushuhudia nguvu ya Mungu kwenye maisha yangu kama ninavyoshuhudia sasa hivi. Kwa hiyo sioni kutoka, na zaidi najikuta ninazama zaidi kwenye hii imani, kwenye kumwamini Yesu Kristo, kwenye kumuinua Bwana Yesu yule anayenitegemeza katika maisha yangu, ninayemtegemea yeye, utukufu wake ninauona kila hatua ya maisha yangu. Leo kwenyewe nina shuhuda, jana nilikuwa na shuhuda, juzi nilikuwa na shuhuda, na mwachaje huyo Mungu kwa mfano? Huko kwingine kote nilikuwa sijamuona kwa kiwango hicho. Na kila siku mimi nakua, kila siku ninagundua jambo kuhusiana na Mungu wangu. Kila siku huyu Mungu wangu anasema na mimi live, nasikia sauti yake. Ninaanzaje kumwacha? Kwa sababu yeye aliniongoza mwanzo, nikatoka, nikatoka, na yeye ndo huyu anayeniendelea kuniongoza mimi sasa hivi. Kwa sababu nimetia bidii ya kumtafuta na kumjua zaidi, na yeye kanionekania, kwa sababu nilipita ili aniandae kuwa Godliver yule wa kesho aliyemwandaa kuja kuwa kusudi lake lile. Godliver ni lipi lile pale nilishamwandaa, lazima apite hapa ili aje kuwa yule, na ndio maana nikapita.
Na tumeona kujihusisha kwako wewe na masuala ya dini, kama hivi nimekukuta kanisani unajifunza. Unahisi ni vitu gani unaviepuka ambavyo labda mastaa wenzako wanakutana navyo kwa sababu tu hawajamjua Mungu?
Hilo la mwisho leo nilisema, mimi nimemchagua Mungu. Nimechagua wokovu. Wokovu wangu unanitaka nini? Wokovu wangu unanitaka nimtafute Mungu kila siku. Wokovu wangu unataka kila siku niijazwe imani. Na ninathamini vipi wokovu wangu? Ni kwa kuushikilia na kutii kanuni za Mungu na amri zake. Kati ya maelekezo ambayo tumepewa ni kutafuta ufalme wa mbingu, kumtafuta Mungu, kutafuta maarifa. Mimi hapa kanisani umenipata tu kwa bahati mbaya, lakini si kwa bahati mbaya kwa sababu sihudhurii kanisani, hapana. Hukuwa na appointment na mimi, lakini umenikuta kanisani. Kwa maana hii ni lifestyle yangu. Mimi usiponikuta nyumbani kwangu, nipo kanisani, nipo location, kazini. Umenikuta sehemu nyingine, Mungu karuhusu kanipa kibali. Kwa maana hiyo basi, ninaongozwa na maongozo ya kiroho. Siwezi nikajishirikisha kwenye mambo ambayo hayampendezi Mungu. Siwezi nikawepo sehemu ambapo hapampendezi Mungu unless Mungu kataka nifike. Umenikuta kwenye party yoyote inayohusisha wasanii na nini, lazima nimepata kibali. Sikurupukagi. Na ndio maana ukifuatilia vizuri, angalia, kuna masherehe masherehe, ma event manini manini, Godliver huwezi ukamuona. Lakini siku nimepata kibali, nitainuka, nitaenda. Kwa sababu najua Mungu amekusudia kitu kukifanya, ama mimi kukutana nacho, ama mimi kuzungumza nao, kukutana na mtu huko. Basi nitainuka. Kwa hiyo niko radhi kugharamika kufanya chochote katika kulinda wokovu wangu.
Baada ya kuzungumza na Godliver na kutuelezea kilichomfanya abadili dini mara zote hizo, tumekaa pia kuzungumza na nabii wa kanisa ambalo anasali, anaitwa Nabii Olivia. Anatuelezea maisha ya Godliver katika kanisa hilo na walikutanaje.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, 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 Pasco.
Na nimekuja hapa kanisani kwako nikamuona Godliver kwamba anasali hapa. Nimemkuta akiwa anapata mafundisho. Naam, amekuwa ni muumini wako kwa muda gani?
Ni binti ambaye ameokoka, amempa Yesu maisha yake, amebadilika kitabia. Sababu watu wengine wameokoka lakini bado tabia, character iko vile vile. Alikutana na mimi, nilikutana na yeye, nilikuwa naenda kufanya kipindi cha TV, nikatoa unabii kwa maisha yake. Akapokea neno la Mungu, akaanza kunifuata. Ni muda sasa. Mwaka unapita, miwili unapita. Nikamfungua katika shida na mateso aliyokuwa nayo, akaanza kutembea kwa imani. Na amekuwa mwaminifu, haja misbehave na hajarudi nyuma kwenye wokovu. Na mpaka vile Mungu ambavyo ameweka vipawa vya kuigiza ndani yake, nimekuwa nikimlea, nikimuombea, nikimuongoza, na Mungu ameweza kumsaidia kuwa yeye Kuchukua tuzo ya muigizaji bora wa kike. Lakini mimi kama mchungaji wake nawavuta wasichana wengi na vijana wengi kwa Yesu. Kuna amani, kuna kupumzika. Utatoka katika mambo ya kunywa pombe na umalaya wa kutisha na vitu vingi. Kwa hiyo Godliver amekuwa mwaminifu. Ndio kitu naweza tukusema.
Tunaona wengi wanakengeuka, watu wenye majina kama yeye wakishapata majina wanakengeuka, utasikia mara amefanya hivi, mara amegombana na huyu, mara ametembea na huyu, mara hivi na hivi. Unadhani labda Godliver kuja kusali hapa ndo sababu ya hayo yote hatusikii kutoka kwake?
Amebadilika kitabia kwa sababu mchungaji wake nilivyo na yeye anakuwa hivyo hivyo. Kama nina kiburi, ninajivuna, na yeye ataanza kuwa na hizo tabia. Lakini kwa sababu sisi tumenyenyekea kwa Mungu, atuinue, atusaidie kwa wakati wake, na yeye yuko hivyo. Kwa hiyo karakta yake imebadilika kwa sababu ya pia sisi ambao tunamlea kiroho. Neno la Mungu linabadilisha maisha. Neno la Mungu linaleta baraka na uvuvio wa tofauti kwenye maisha ya mtu akiamini. Kwa hiyo yeye, mimi nimeona amekuwa mfano, amebadilika kitabia kwa sababu tu ya neema ya Mungu. Sio kwa sababu tumefanya vyema sana, ila kwa sababu pia na yeye mwenyewe ameamua. Kubadilika ni kuamua.
Na labda kwa sasa kwa mtu akitaka kufika hapa kwa Nabii Olivia, labda mawasiliano au kanisa liko wapi?
Kanisa liko Dar es Salaam, Sinza kwa Remi, na ukifika utaweza kuona bango kubwa linalosema Ripohimu International Ministry. Na kwa mawasiliano unaweza kupiga namba 0 692 370 805. Huduma yetu ni bure.
Asante sana Nabii.